Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati mshambuliaji hatari raia wa Nigeria Junior Lokosa akitua bila kufanyiwa shamra shamra za mapokezi na mashabiki wa Simba Sports Club Airport kama ulivyo tamaduni wa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, Simba wameanza kudondosha majina kwa kutangaza baadhi ya maafisa wa benchi lao jipya la ufundi. Na sasa Simba wamemtangaza rasmi Milton Nienov kuwa kocha wa makipa akirithi mikoba ya Mwarami Mohamed. Kutokana na hamu kubwa ya kutaka kubaini ama kumfahamu kocha ambaye ni mrithi wa Sven Vandenbroeck aliyetimkia FAR Rabat ya Morocco, kumeibuka tetesi mpya ambazo zinamhusisha kocha wa zamani wa miamba ya Afrika Al Ahly Rene Weiler kuja kuwanoa mabingwa hao mara tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara na washiriki wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Tetesi hizo zinadai kuwa tayari bodi ya wakurugenzi imepitisha jina hilo na hivyo wakati wowote kuanzia leo atatua nchini kuanza kazi kabla ya michuano maalum ya Simba Super Cup inayoanza Jumatano ya wiki ijayo. Chanzo kutoka ndani ya wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club wanaotikisa anga la soka la nchi hii kilibainisha kwamba kwenye mchakato huo tulipitisha majina matano. Kwenye mchakato huo tulipata majina matano, mawili ya kocha wa makipa na matatu kocha mkuu, ila sisi tukampitisha moja kwa moja Weiler kutokana na CV yake, kilieleza chanzo hicho makini kabisa kutoka ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Simba itaanza mazoezi ya kujiandaa na michuano yao maalum ya Simba Super Cup ili kujiandaa na michuano mikubwa kabisa ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.